Usichokijua ni kwamba yule mzee mtaani kwenu ambaye ana pikipiki yake mbovu sana kiasi kwamba ikipita inatoa moshi unaokera na wenye harufu mbaya, zamani alikuwa ni bisho kama ulivyo wewe hapo. Lakini pia huyo baba mwenye nyumba aliyekupangisha wewe, wakati anaenda kununua kiwanja, wakati nyuma huko alionekana mshamba kama ambavyo wewe unawaona wenzako wanaonunua viwanja sasa hivi ni washamba. Sasa hili uchague wewe, uzeeke vizuri ukiwa na pikipiki yako au gari lako ulilonunua ambalo linakuwa sasa lishakuwa ni bovu na ni kero kwa watoto 2000 ambao utakao kuwa nao kwa wakati huo, au ununue eneo sasa ili baadaye watoto 2000 wakupe heshima na kukuona kwamba ulikuwa mjanja kuliko hata baba zao. Hilo utalichagua mwenyewe. Hapa nimekuletea jengo au majengo katika kiwanja kimoja, ni mazuri sana of course kukuyatazama, lakini pia kama utakuwa umeyamiliki haya, nafikiri itakuwa ni bonge moja la unyama. Na nikwambie kitu kimoja, hii majengo ya namna hii hapa yamekaa katika kiwanja chenye 30 kwa 30 meters urefu na upana. Hapa kuna majengo matano. Haya majengo matano, kila jengo moja lina vyumba viwili vya kulala kama ambavyo inaweza kuonekana hapo, ambapo kila jengo linakuwa na upana wa mita 9.1 na urefu wa mita 7.8. Humo ndani vyumba ni viwili vya kulala, chumba kimoja ni self, chumba kimoja ni cha kawaida na kuna choo cha public pia. Sebule na jiko vyote vimeruhusiwa na vipo ndani humo, kuhakikisha kwamba jengo linakuwa na vitu vyote vizuri na vya kisasa pia. Sawa. Kwa idadi ya tofali hapa zinaingia jumla tofali 1400 za blocks. Kama utatumia tofali za kuchoma hapa na tofali 5000 kamili zitakutosheleza kwenye ujenzi wa hili jengo. Bati ni 40 za futi 10 na mbao za kenchi ni 70 kamili. Kumbuka hapa katika kiwanja imetokea majengo matano, na pamoja kwamba imetokea majengo matano, kuna jengo moja dogo ambalo limeweza kuwekwa hapo kama msaada, sawa, wa hichi kiwanja chote, ili kuhakikisha kwamba wale watakao kuwa wamepanga kwenye eneo lako hili hapa hawapati changamoto yoyote ile pale, na ndio maana kuna jengo ambalo linakuwa lina store pamoja na choo cha public. Yaani kuna store na choo cha public. Bila unapoweza kutazama hapa ndicho ambacho naweza kukizungumzia, kwa maana kwamba kuna store. Store hii utahifadhi vifaa vyako hapo, kuna vifaa vya usafi, majembe, nini, watu wapalilie, wahifadhi humo, kwa sababu hivi vinakuwa ni vitu vyako, sio vitu vya watu ambao uliwapangisha. Sawa. Na baada ya hapo kutakuwa kuna choo cha public. Hichi choo cha public kitakuwa na matumizi ya tofauti tofauti. Cha kwanza, wale watu ambao utakao kuwa wewe unawaamini wanakuja kufanya usafi hapa, umewaajiri wewe, hawahusiki kwenye hizi nyumba. Hao watakuwa wanapoa humo kwenye choo cha public, watakuwa wanaishi kwenye shida zao zote zitaishia humo. Sawa. Lakini pia wale ambao ni wageni wamekuja kuwatembelea watu kwenye majengo yao, pamoja kwamba kwenye kila jengo kuna choo cha public, lakini hicho ndio chao kwa ajili yao, kwa sababu kumruhusu mtu aanze kuzurura ndani ya nyumba yako inaweza kukufanya wewe ukakaribisha maadui, kwa sababu sio kila anayekuja kwako huwa anakuwa na malengo mazuri. Kuna wengine wanakuja kupanga namna gani anakumaliza kirahisi. Sasa hilo usipolichukua sasa, basi na kuacha hivyo hivyo, lakini sio kwamba ulichukue kwa sababu tu ya majengo haya hapa, pia unaweza ukaitumia hata kwenye nyumba yako. Sawa. Choo chako cha ndani kibakie choo chako cha ndani, vitu vyako vya ndani vibakie vitu vyako vya ndani, usiviruhusu kuwa vitu vya wageni. Kama utataka vitu vile vya wageni pia, basi tengeneza nje. Baada ya hapo utakuwa salama sana wewe na wote ambao wanakutegemea. Muonekano wa haya majengo ndio kama ambavyo unaweza kuona hapa, ni mazuri sana of course. Na kama ukinunua kiwanja sasa kikubwa, najua huko mbeleni kwanza ukaja kwa kuna ugumu namna ya kuweza kupata viwanja tofauti na sasa. Kwa hiyo hata sisi sasa hivi tunaona kwamba zamani ilikuwa rahisi kupata shamba kubwa kuliko sasa, basi hata sasa pia ni rahisi kupata eneo kubwa la kujenga majengo mengi kuliko wakati ambao unaokuja. Kwa hiyo maamuzi yafanyike sasa, fanya maamuzi na uweze kuona namna gani ambavyo unaweza kuwekeza huku ili kupata heshima zaidi baadaye. Lakini pia unaweza usiwepo wewe, heshima ikakaa kwa familia yako, nao pia inakuwa imependeza. Yeah. Na nikwambie tu kwamba unaweza ukatazama ramani zaidi kupitia WhatsApp yako kiurahisi sana. Cha kufanya ni hivi, tuma message WhatsApp kwenye namba hii hii, andika neno niunge. Ukishatuma neno niunge kupitia WhatsApp, cha kufanya sisi tutakupatia linki, na kupitia linki hiyo basi utaweza kujiunga na WhatsApp channel yetu kiurahisi sana. Na baada ya kujiunga huko, kitakachokuwa kinatokea ni kwamba kila ramani tutakapokuwa tunaziweka huko, wewe utakuwa sehemu ya watu wa mapema sana kuzitazama ramani hizo hapo. Lakini pia nikuombe na nikuombe tena, hakikisha umetufollow mitandao mingine yote ya kijamii. Kote huko tunatumika kama jina la Makazi Mpanda. Search Makazi Mpanda mtandao wote ambao unaotumia wewe, iwe ni Instagram tunapatikana huko, TikTok tunapatikana, Facebook tunapatikana, Twitter tunapatikana kote huko. Hii Twitter ilikuwa zamani, sasa hivi wanaitambua kama X. Kwa hiyo huko kote tunapatikana na ramani zinawekwa nyingi tu, lakini pia YouTube ndio mama. Kwa hiyo hakikisha pia umesubscribe huko, kuhakikisha sasa kila content tunazokuwa tunaziweka wewe unapata fursa ya kuziona na kuzitazama mapema sana. Sasa kwenye kile kiwanja cha 30 kwa 30 kuna kitu ambacho nilikuwa sijakizingatia, lakini kwenye picha kinaonekana hapa.
Katika kila jengo pia kuna nafasi ya kuegesha gari. Sasa hapo ni kama wapangaji wako watakuwa wanamiliki magari. Kwa hiyo kama kuna mpangaji atakuwa anamiliki gari, asiwaze sana kwamba gari langu nitalipaki wapi. Hapo kila nafasi imezingatiwa. Kwa hiyo kama utakuwa na gari lako, basi nafasi ya kupaki gari lako hapo ipo vizuri tu. Sasa ni wewe tu uhakikishe kwamba unafanya ujenzi wa majengo namna hii hapa yaweze kukulipa ipasavyo. Na nikukumbushe tu, jengo kama hili hapa au majengo namna hii hapa hutaki kujenga kokote tu. Hakikisha unafanya survey katika eneo ambalo unaenda kujenga na ujue ni watu gani utakaoenda kuwahudumia. Wawe watu hao sio wa muda mfupi. Kuna baadhi ya watu wanaenda kujenga majengo ya kupangisha karibu na shule ya msingi au shule ya sekondari. Huwezi ukapata wateja kwa sababu watu ambao wanaokuja hapo hawawezi kuafford au hawawezi kukidhi kiwango ambacho utakitoa kupangisha majengo ya namna hii hapa. Napo pia kutakuwa kuna aina ya majengo ambayo utatakiwa kuyasogeza hapo, japo kwenye upande wa shule ya msingi hapo kidogo itakuwa ni cheche, ni kipengele. Kwa hiyo ukienda kuwekeza uwekezaji wa majengo ya kupangisha karibu na shule ya msingi hapo unakuwa umepoteza. Vinginevyo labda wewe una plani nyingine ya watu wengine ambao wataweza kuja kuishi kwenye hayo majengo tofauti na hao wanafunzi ambao unakuwa umewatarget. Hata shule za sekondari pia inategemeana na shule ni shule ipi, inafanya kazi vipi. Kwa hiyo unatakiwa kufanya research kujua kiwanja chako kitahitaji watu gani na watu gani ambao watatakiwa kuhudumiwa kwenye hizo hayo majengo ambayo unaenda kujenga. Vinginevyo unaweza ukajikuta unajitengenezea hasara ambayo itakufanya uchukie ujenzi mazima. Sawa, hata wewe mwenyewe ushinde kujijengea nyumba yako ya kuishi. Nikukumbushe tu, hakikisha umesubscribe katika YouTube channel yetu. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.